Kuna msaada ambao ulifika hapa ili kusaidia watu ambao walikumbwa na mafuriko ya mvua. Watu wenyewe ni hawa wafuatao, wakiwemo Sylvain Chuki Mkanja, Alaki Aise, Yahaya, Ese Bilongo, Vesa Bahati, Matendo Esu. Hawa ni watu ambao walijitolea ili kujichanga na kutuma msaada kwa ajili ya watu ambao walikumbwa na mafuriko. Sisi kama Tanganyika TV tuliona ni bora tushirikiane nao, tushirikiane pamoja na AC Company ili tuwasaidie kwa kutoa huu msaada na wafikie wahusika. Nadhani wewe kama ni mmoja wa watu ambao unatufuata unaweza kutuma msaada wako na ukashuhudia ni jinsi gani watu walivyopokea. Endelea kuwa na mimi ili ushuhudie matukio. Yeah, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia tayari hapa niko na mama ambaye tayari ameshapokea msaada wake, labda anaweza kaongea chochote kuhusu siku ya leo. Mama, habari yako?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Kakusu.
Unaweza ukaniambia chochote kuhusu mafuriko yaliyokukuta wapi na uko vipi kwa sasa?
Mafuriko yalinikuta nyumbani, nyumba iliniangukia, nikaumia, nikaingia hospitali kusepake, mtoto mwingine akavunjika, tulikuwa watu watatu ndio tulikuwa tulipata ajali ya sana. Na hivi tunaikala munani mkitundu, mkambi ya Kitundu.
Kuna watu ambao walijikusanya na ambao wana moyo wa huruma walijikusanya na kutoa msaada. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu hao?
Nashukuru sana kwa wao wenyewe wanatusaidia juu tangia tuko mule mkambi hatuyaona hatuyapata ingine msaada isipokuwa maole na hawa wenyewe wanatuita hapa. Pia tunashukuru sana, Mungu awabariki na awajalie.
Unaitwaje?
Neema.
Neema, habari yako?
Nzuri.
Niambie, wakati mvua ilinyesha mlikimbiaje? Mazingira yalikuwaje?
Mvula ilinyesha, mwangu alikuwa kwa hospitali. Dada yangu akakimbia akaniacha mpeke mnyumba. Jirani pale kwa ndio kakia mnyumba akanibeba tukakimbia.
Pole sana Neema, kuna watu ambao walituma msaada na walikuletea sukari, waleta na vingine, unaweza kuwaambia nini?
Mungu awabariki na wazidishie pawa.
Asante, utapona eh? Aya, kama ulivyosikia mtoto mdogo anaitwa Neema. Neema ndo huyo, kama unamuona hali yake. Hiyo ndo hali yake, lakini alikumbwa hivyo, sio kwamba imesababishwa na mafuriko, na anatoa shukrani sana kwa msaada ambao alipokea kwa siku ya leo. Ngoja kwanza kidogo niongee na wewe. Habari yako?
Mzuri kidogo magumu.
Naona uko na familia kubwa na ni watoto bado angali na umri mdogo na ulikumbwa na matatizo, lakini kuna familia ilijitokeza, kuna watu walijitokeza kwa kutoa msaada. Unaweza kuwaambia nini?
Asante sana, tunashukuru Mungu, waendelee na hii mkono tufanyia.
Na tangu ulipatwa na matatizo ya mvua, kubeba vitu, kuharibu nyumba, unajihifadhi sehemu gani?
Basi niko mimi masomo nahangaika, tunahangaika na watoto sana.
Pole sana, labda Mungu ndo atawalinda na mtazidi kupokea vitu vingine watu wengine wakituma. Unaweza kuwaambia kitu gani?
Ndio tazama tunashukuru sana, waendelee tu, wasigonjwe, waendelee kutupokea.
Acha nikutakie siku njema na Mungu awalinde wewe pamoja na familia.
Jamasi.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, najua hadi sasa hivi uko nami mtangazaji wako Labronde Divine Mariana. Niko hapa kama mtangazaji wa Tanganyika TV nikiambatana na wasanii wa AC Company. Acha nikwambie kwamba hivi sasa natakiwa nimuone mkurugenzi wa kampuni hii la AC Company ili kutaka kujua mawili matatu kutoka kwake kufuatana na siku ya leo. Habari yako?
Nzuri, nzuri.
Kwanza ningetaka ujitambulishe watu wakujue wewe ni nani.
Mimi nadhani kwa watazamaji wa Tanganyika TV, mimi si mgeni sana kwao. Naitwa Abema Charles, mkurugenzi mtendaji wa AC Company, kampuni ya kuzalisha filamu tarafani Uvira na Fizi, pia ni director kwenye Tanganyika TV.
Naona kwenye kampuni yako kuna umati wa watu, inasemekana kwamba kuna msaada ambao uko hapa ili kuwasaidia watu ambao walikumbwa na mafuriko. Je, ni AC Company ndio ilikusanya hiyo msaada au vipi, ilikuwaje?
Ya, niseme kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamejitolea kusaidia hawa wahanga wa mafuriko, na yote haya yamefanyika kwa kupitia kampuni ya kuzalisha filamu hapa tarafani Uvira na Fizi, AC Company. Kuna kikundi ambacho kinaitwa Bana Ba Msenge, watoto wa mjini wako Canada, na kuna mmoja wao yupo Quebec, Sylvain Chuki, yupo Quebec na ndio msimamizi wa hicho kikundi. Waliguswa na tokeo hili la mafuriko, ikabidi wakae waangalie ni kipi watakifanya kwa wakaaji wa nyumbani, kwa sababu kitu kidogo lazima tuchangie na jirani. Kwa ndio wakaamua kuchangia pamoja na sisi na wale ambao walipata mahanga, ili kidogo isaidie kwa siku mbili siku tatu kujinasua katika hali hii ya njaa.
Katika mji wetu wa Uvira kuna vijana wengi ambao wanafanya filamu, na kwa nini walikuchagua wewe tu kama mkurugenzi wa AC Company ili msaada ukufikie wewe?
Sidhani kwamba ninaweza kuwa najibu haswa ila kujibu hapo, kwa kuwa unajua kazi inafanyika kwa uaminifu, na sanaa kama sanaa inatufunza kuwa kioo cha jamii, na sisi kama AC Company tuna utofauti wetu. Tunafanya kazi ambayo ni kwa niaba ya jamii, na ndio maana haya yote yanafanyika kwa niaba ya jamii.
Wewe ni kiongozi wa AC Company, kwenye maactors wako kuna yoyote ambaye alikumbwa na mafuriko na amepata msaada?
Kuna wasanii watatu ambao wamekumbwa na matatizo, wanawake wawili na mvulana mmoja. Ila toka tuanze ugawaji wa vitu tumesema tutaanzia ndani, tutaanzia nje. Ina maana wasanii hawajapata msaada wowote mpaka sasa hivi.
Huyu ni kiongozi wa AC Company Abema Charles tarafani Uvira, anajieleza kufatana na msaada ambao unatolewa kwenye kampuni yako. Labda kwa kumalizia, unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho unatuma kwa watu ambao walijitolea msaada kufikia kwenye kampuni yako na wewe ukapata wewe moyo, maana sio vijana wengi, vijana wengi wanapata msaada na wanaminya, ila wewe naona bado ungali mdogo, lakini umepokea msaada kutoka nje ya nchi na kweli ukapata moyo wa kununua baadhi ya vitu na kuwajali waliokumbwa na mafuriko. Unaweza kuwaambiaje? Unaweza kujielezaje kwanza, na pili ukatuambia nini kuhusu wale watu ambao walituma msaada?
Kwanza niseme kwamba kama unavyoona like, watu wamepata msaada leo ni watu 20, wakiwemo wa baba na wa mama, familia 20. Na katika hizo familia 20 ukipiga hesabu ya watu ni watu zaidi ya 180 ambao wamepata msaada. Unaona, kwa sababu kuna familia za watu 15, 16, wote wamepata msaada kupitia ndugu zetu ambao wako nje. Unaona? Na niseme kwamba hii ni mara ya pili tumefanya nani tunagawa vitu. Tumepata msaada wa kwanza kutoka kwa waombaji wako kanisa la Methodist Ireland. Huu ni msaada wa pili kutoka kwa ndugu zetu ambao wako Canada na Quebec. Kwa hiyo niseme kwamba changamoto ni kubwa, watu ni wengi wanahitaji msaada. Ila tunapopata pesa za kusaidia watu 20, tunasaidia 20. Na tunaomba tu wale ambao wanatuangalia Tanganyika TV ni kwamba unapokuwa na chochote kile, sabuni, mchele, mafuta, chochote, changia na ndugu zako. Watu ni wengi, wamama ni wengi, watu wamehangaika sana. Sasa hivi watu wanakosa hata wapi watalalia, watu wanalala chini.
Huyu ni kiongozi Abema Charles. Hayo ni maelezo yake. Wewe kama mpenzi wa Tanganyika TV najua umemsoma 100% na bado watu wanazidi kuwa wengi. Kama alivyosema kiongozi wa AC Company, unaweza kuwa na wewe una chochote ambacho unaweza ukataka kuwasaidia watu wa Uvira ambao walikumbwa na janga la mvua, walipoteza baadhi ya vitu, walipoteza watu, lakini kile kidogo utakachokitoa wewe kinaweza kikawasaidia. Wasiliana na kiongozi wa AC Company Abema Charles ili kutuma mchango wako, kutuma msaada wako, na uwe na imani kwamba utafika. Endelea kuwa na mimi La Blonde Divine Maria. Kitu kimoja, unajisikiaje siku ya leo kuwa hapa na kupata msaada wako?
Mimi naitwa kwa jina la Abel Jean Bato Amose. Kwa siku kama na hii nimejisikia furaha sana kwa usaidizi yenyewe mnatufanizia kwa kupata hii angalau kidogo.
Na kabla ya mafuriko kujitokeza ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa ninaishi mu Avenue Simba numero 6.
Na kwa sasa
Kwa sasa niko mu Institut Kitundu.
una mke na watoto?
Nina mke na watoto.
Ilikuwaje kuwaje tu mpaka ujue kwamba hapa leo kunatolewa msaada?
Walinifahamisha kama hapa kuko hii company yenye iko na nasaidia watu wenyewe walikumbwa na musiba.
Kuna watu wameandikwa hadi sasa hivi hawajapokea chochote, lakini wewe umeandikwa na leo umepata msaada. Unaweza kaongea nini kuhusu siku ya leo na wale watu ambao walijitolea kukupa msaada? Unaweza kawaambia kitu gani?
Kwa watu wenyewe waliandikiwa na bado hawayapata, sisi kama tulipata tunaweza shukuru wa Wenyewe wanatumika mwa hii company waendelee na hii courage ya kukua naongea na watu na kuwasaidia, kwa sababu fasi ya mingi biko wanaandika watu habiko wanapata. Me hapa tunajikuta keno hii company yetu ni ya mzuri, kwa sababu iko nasaidia watu mbio mbio.
Shukrani.
Ndiyo, mimi nashukuru sana.
Tunashukuru sana kuona tumelia kimoyo, lakini Mungu akatujibu sana.
Asante
Asante.
Tuliamua kushirikiana na AC Company kwa ajili ya kugawa msaada ambao uliotumiwa na watu ambao waliguswa, watu ambao kidogo wana mioyo ya Mungu walituma msaada na ikafikia kwenye kampuni la AC Company, na ni vijana ambao walijitolea na wenyewe kufikisha msaada ambao ulitumwa. Tuko hapa na mama mmoja, wanasemaje mama?
Nasema asante, Mwenyezi Mungu ambariki kwa hii tunatusaidia kwa kufuatana na janga tulipata. Mwenyezi Mungu awajalie tena muongeze mubarikio, mtukumbuke na kesho na kesho yake.
Naona kuna watoto. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Plamedi.
Plamedi, Plamedi niambie, leo ulikula nini?
Leo nilikula ugali na maharage.
Na leo tunakuja kupata maharage, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukasema nini kwa watu ambao walituma msaada kwa ajili yako?
Nasema asante kwa Mungu awaongezee tena wapate wengine waje kutubariki.
Ni mtoto mdogo anaitwa Plamedi, ametoa shukrani zake za dhati. Najua kwamba wewe ni mpenzi wa Tanganyika TV, unazidi kushuhudia matukio. Watoto wengi walikumbwa na mafuriko, lakini Plamedi anasema asanti kwa wale wote ambao walimkumbuka na kumtumia msaada. Endelea kuwa na mimi Lablonde Divine Mariana, mtangazaji wako wa Tanganyika TV. Kukumbusha kwa mara nyingine kwamba watu waliotumwa msaada ni Bana Ba Msenge. Unawaelewa? Bana Ba Msenge akiwemo Silva Chuki, Mkanja, Alaki Aise, Yahaya, Aise Bilongo, Vensa Bahati na Matendo Esu. Hao ni watu ndio walituma msaada na ulifikia kwa AC Company, kampuni la AC Company, na mimi nikiwemo kama actress wa AC Company. Leo nimeridhika kwa kitendo ambacho kampuni yangu imefanya, licha ya kwamba kuna vijana wengi wanapata misaada na hawafikisha, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu, maana matatizo ni yetu sote. Hebu shuhudia matukio. Habari yako mama?
Mzuri.
Unaitwa nani tena vile?
Mie Jane Bya Mungu
Jane Bya Mungu, na watoto wangapi?
na watoto sita na mimi wa saba.
Kabla ya mafuriko ulikuwa unaishi wapi?
Aveni Likasi.
Na kwa sasa?
Kakombe. Hivi niko kwa masomo kule Kusepake.
Toka mvua ilikuja ikaharibu vitu, ikaua watu na vitu vingi kupotea, wewe mpaka sasa hivi ulikuwa unaishi kwenye hali gani?
Mimi nilikuwa tu kwa masomo ndio niko nahangaika hangaika, lakini nimeshukuru Mungu kwa sababu mmenisaidia hivi chakula kukula.
Na toka mafuriko yalivyotokea ni msaada wangapi unapokea?
Njoo wa kwanza napokea.
Unaweza kuwaambia nini ambao walikusaidia wewe?
Nashukuru sana kwa sababu wananisaidia unga, alimeti na sabuni na mseketera juu ya mahindi kwa tusumbua sana.
Na hao wote ni watoto wako?
Ni watoto wangu.
Mami, mambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Fifi Pablo. Fifi.
Fifi, ulikula nini jana?
Asikula kitu.
Ulala wapi? Mko mnalala wapi?
Masomo.
Kumasomo. Imbu zinakupiga, si ndio eh? Lakini leo wamekupatia chandarua, unajisikiaje leo utalala mchandarua? Umefurahi? Unaweza ukasema nini kwa wale ambao walikutumia chandarua, unawaambiaje?
Next.
Asante. Haya, pokea basi, pokea.
Sio wangu.
Sio wako huyu. Huyu ni wa nani?
Simamia kule karibu ya Tanganyika na hivi ningana na vilonda sana.
Nasimama juu walifika kunyumba busubuhi kuniambia nikie kamata hii msaada, ndio maana nilikuwa
Acha nikupe pole mimi kama binti yako, na Mungu atakusaidia, kwa sababu kama Mungu aligusa nyoyo za watu ambao walijituma kutoa msaada kwa ajili yako, watatuma vitu vingine ambao itakuwa ni muhimu sana hata kwa afya yako. Leo hii unakuja kupokea msaada ambao watoto wako walituma, licha kwamba wewe hauwajui, lakini wenyewe kupitia leo watakujua. Unaweza kuwaambia nini?
Naweza kuwaambia sema nisaidie tu, niko mshida. Nilibakiaka na jamaa, nilikuwa nazala mtoto mwanaume naye walimuuaka hii masiku, nabakia tu na bajukuu, sina hata mtu wa kunisaidia.
Na toka ulivyokumbwa na matatizo ya maji, ulishapokea misaada mara ngapi?
Hatuyapata hata kitu. Hii njo ya kwanza tangia niteremuke na maji.
Acha tu nikutakie siku njema, nikupe pole na Mungu akubariki.
Amena, nashukuru mama.
Sasa ni Rita Solange.
Naona wewe ni binti ambaye ulikuja kumsaidia bibi. Huyu ni bibi yako, ni mama yako?
Ni bibi yangu.
Alikumbwa na matatizo, natoka mlivyokumbwa na maji na bibi ni mgonjwa, mlishamsaidia kitu gani kwa matibabu kwa ajili ya afya yake?
Balimpelekaka njo kule kwa hospitali ku generali.
Lakini sasa hivi hali yake na kipindi cha mbele na sasa unaonaje?
Hali yake omo hivi kadogo.
Unaweza kuwaambia nini watu ambao walitoa msaada?
Nawashukuru kwa hivyo wote wenye wanatufanzia.
Sawa sawa, karibu tena. Msaada wako.
Ndio nimepata mama na furaha mingi sana.
Naona watoto wanaanza kutabasamu na nadhani watakula washibe.
Watakula washibe mama, tawasengeka nkoto kwa maharage, kwa chai, awasiyue mseketela kwenye
Najua leo imbo zitawasumbua. Na watu ambao walituma msaada wanaitwa Bana Ba Msenge. Unaweza kujua nini maana yake?
bana ba msenge bale bana bamboka bana beto. Bwana sifiwe wabariki.
Unaweza kuwaambia nini kwa lugha yetu ya asili?
Yasiri abecha baelele uchangana ni msaada batotela abecha baelele manga na banje itukumbu anuso mwanga ana machi tamanawa.
Asante sana.
Asante sana mwakola.
Bao. Unaitwa nani?
Naitwa Mlage.
Naona ulikuja kupokea, wewe una mke na watoto?
Hapana, mimi na mama tu na wadogo zangu ambao nimekuja kuwafanyia nani.
Mama yuko wapi na kwa nini hajafika?
Anaugua, kwa hiyo anaumwa sana, hakuwa na nguvu ya kufika hapa.
Wewe ulikuwa unaishi mtaa gani?
Avenue Mkulima, quartier Kakombe.
Pole sana, katika mji wa Uvira hiyo ni avenue ambayo watu walipoteza vitu vingi na watu pia. Acha kwanza na mimi nikupe mkono wa pole. Na kwa sasa mko wapi?
Tuko mwa Avenue Kasavubu pale kwa masomo ya Adventiste.
Acha tu nikwambie kuwa utamwambia mama pole, na kuna watu ambao walituma msaada kwa ajili yenu, kwa ajili yetu. Unaweza kuwapatia ujumbe gani?
Ni kuwaambia tu Mungu awabariki na waendelee kuwa na moyo mwepesi wa kusaidia watu. Mungu atawasaidia.
Shukrani sana.
Okay.
Naona kuna watoto wapeleke nyumbani, umlaze mchandarua, mbu simkuli. Bebe, uko na sukari, hujakunywa chai? Jina lako nani?
Fabien.
Fabien. Leo asubuhi kunywa chai? Umwambie mama ukifika kunyumba kesho ukoroge bui, si ndio? Sawa sawa. Una watoto wangapi?
Watatu.
Na mafuriko yalivyokukuta umejihifadhi wapi?
Nimezihifadhi hapa Ilumu Avenue Kasavubu ku masomo.
Sasa leo msaada wamekuandika na msaada umeupokea. Kipi ambacho unaweza kukiambia jamii? Kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao kidogo wanaweza kuwa wanakufuata ku TV, unawaambia nini kuhusu kitu ambacho ulikipata siku ya leo?
Shukuru sana Mungu kwa mwenye alitutumia hivi vitu. Alitusaidia sana kabisa. Tulikuwa na njala mingi, lakini leo tutashiba kwenye maragi na bugali.
Lakini pamoja kwamba una matatizo ile unapendeza.
Asante.
Mimi naona vipodozi havikwenda na maji.
Vilienda vitu tumeazima tu.
Pole sana.
Molea manyumba tunashukuru sana kwa gisi naeneza na watoto wote biko.
Waliotuma hii msaada wanajulikana kwa jina la Bana Ba Msenge, wako nje ya nchi, lakini waliona mafuriko ambayo yalikumba watu hapa nyumbani kwetu, wakaamua wafanye kitu kidogo ambacho kinaweza kuja kutusaidia sisi kama jamii. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia, kama vile ujumbe gani, shukrani gani ambayo unaweza kuitoa kwa siku ya leo?
Tunawashukuru sana na nyinyi wenyewe mlituwakilisha kule, tunafurahi na tunashukuru sana kwa yote mnatutendea.
Asante.
Ndiyo, asante sana.
Endelea na roho mzuri.
Nilikuona muda mrefu ulikuwa tayari umeshaanza kukasirika kusema kwamba hutopata chochote. Naona siku ya leo kidogo utafurahi.
Ndio tayari nilikuwa nishachoka nikasirika, hivi masiriko yote naisha, nasikia furaha.
Kwa hiyo unamwambiaje Mungu kwanza, na wale ambao walituma msaada unaweza kusemaje?
Mungu awabariki.
Shukrani moja tu la shukrani kwa siku ya leo, ukijisikia kama umeguswa na hichi ambacho kilitendeka siku ya leo hapa, neno moja tu ya shukrani.
Ndiyo, naitwa Basimise Julie Zanar, mkaaji wa Uvira, Quartier Kakombe, Avenue Simba ya kwanza. Natoa shukurani zangu kwa AC Company kwa msaada ambayo imetutolea kwa mafuriko ambayo imetupata tangu tariki 17 za hii mwezi mwaka huu wa 2020. Msaada ambao wametupatia ni msaada mkubwa sana, kwa sababu katika Uvira kuna shirika mingi, lakini shirika hii ya wacheza muziki na wacheza filamu Yes Company tunaishukuru sana.
AC Company.
Imetupatia unga, imetupatia sabuni, imetupatia sukari, imetupatia maharagi, imetupatia msikere, imetupatia pia almeti.
Unajua AC Company iko hapa kwa ajili ya kufikisha tu kile ambacho kilitumiwa, ila waliotuma msaada wanaitwa Bana Ba Msenge, wako kama watu zaidi ya 5. Kwa hiyo wale watu ndio walijikusanya wakasema kwamba watashirikiana na AC Company, na mimi kama mimi ni mtangazaji wa Tanganyika TV niko hapa kwa ajili ya kushuhudia matukio. Kwa hiyo wale watu ambao walituma ule msaada mpaka ufike AC Company na ukufikie kwako, unaweza kuwaambia nini kama ujumbe?
Wale watu ambao wamejitolea ili msaada itufikie, tunasema asante kwao, Mungu awabariki na wazidishie. Na tunaomba vile vile kwa wale wengine wa moyo mwema ambao wamesikia na ambao wangali wanasikia, wahimize na wakuwe na roho ya upendo kama vile hii shirika ambayo kwa leo imetusaidia kupitia wale waazamini ambao wanapatikana sehemu mbalimbali.
Asante.
Asante pia.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, acha nikwambie kwamba kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho, na hapa ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Nadhani umeshuhudia matukio leo, matukio yote toka mwanzo hadi mwisho. Acha nikukumbushe tena kwamba kipindi hichi cha Mtaani Kwetu huwa kinaletwa nami Divine Lablonde Mariana, kikisimamiwa na kuongozwa na Abema Charles. Wenda unaweza kuwa na maoni ambayo unataka kuyatoa, ni cheki tu kwenye page yangu Facebook. Ukiandika Lablonde Divine Mariana utanipata na tutaongea vingi na tutacomment vingi. Tukutane wiki ijayo. Bye bye.